Okay, mtazamaji, tuko na Stereo, moja kati ya wasanii ambao ni wasomi sana. Yaani ukizungumzia wasanii ambao ni wasomi kwa hapa Tanzania, katika wasomi watano na yeye pia yupo. E bana, elimu inawasaidia nini wasanii? Hususan kuna wale wasanii zamani ambao walikimbia shule wakaingia kwenye mziki. Kuna ambao walifanikiwa kurudi, lakini kuna ambao hawajarudi. Unahisi ni elimu ndio imewaangusha?
Hapana, hapana. Sitaki kufikiri kama ni elimu imewaangusha pase, na naomba nisinukuliwe vibaya kwa maana mimi sio msemaji wa wasanii wengine, lakini nataka tu kuzungumzia kwa ujumla wake kwamba mchango wa elimu katika sanaa ama namna gani elimu inaweza kumsaidia msanii asogee mbele ama apige hatua. Kikubwa sana ni kujitambua, ile utambuzi ule, kutambua wewe ni nani na uko kwa ajili ya kitu gani, unataka kufanya nini, kwa kiwango gani, kwa wakati gani, unataka kuzungumza na nani. Hicho ndicho kikubwa sana, utambuzi, kujitambua. Lakini pili, elimu itakusaidia kuwa na maarifa ya kuweza kujua kwamba uzungumze nini kwa wakati gani. Lakini pia elimu itakuwezesha kukutanisha na watu wengine katika dunia nyingine. Kama tunavyojua siku hizi dunia imechanuka sana. Kwa mfano ukiwa na elimu ya lugha, mathalan lugha ya Kiingereza ambayo wanasema inazungumzwa sana kwa kiasi kikubwa duniani, unakutana na wasanii wengine ambao wanatumia lugha hiyo. Je, unaweza kuwasiliana nao? Lakini kama una maarifa ama una elimu ya lugha hiyo, utaenda vivyo hivyo kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Inabidi uifahamu vizuri, kwa sababu kuna watu ili wakuelewe lazima uzungumze Kiswahili ambacho kimenyoka, sio kile ambacho mara nyingi watu wanakitumia cha kihuni na nini. Lakini kitu kingine, elimu ina sharpen mawazo. Sanaa ni utunzi eh? Na elimu kama tunaelewa ile body of existing knowledge haijakaa static, inabadilika inabadilika. Kwa hiyo leo hii tunataka tupate watu ambao wanazungumza mambo mbalimbali, wanachambua mambo mbalimbali katika perspectives ama miktadha mbalimbali, lakini katika jicho la sasa, kwa maana hatuwezi kuzungumzia masuala ya maendeleo kwa kuzingatia mambo ya mwaka 70. Lazima tutazame mwaka 70, mwaka 75, tulinganishe na leo. Kusudi nini? Tusikae kule, tuweze kuendelea mbele, ionekane tunapiga hatua. Kwa hiyo maarifa mengine ya masoko, usambazaji yanamsaidia huyu msanii kuweza kumarket vizuri kazi yake na kuifikisha kule ambapo inatakiwa kufika kwa tija, basi matokeo yapatikane, apate pesa ambayo itamsaidia yeye mwenyewe kufanya hiyo ajira yake ya muziki kuwa na tija, lakini itamsaidia naye pia kuajiri watu wengine na kupunguza wimbi kubwa la ukosefu wa ajira.
Yupi mwana hip hop bora, anayepiga mitindo huru au yule ambaye anakaa chini anaandika kitu kilichokuwa bora? Kwa sababu tumeona juzi juzi kuna msanii wa hip hop alienda katika radio station moja pale akaikiwa biti, lakini kwa dakika moja nzima ikamshinda kupiga ile mitindo huru. Lakini ukija mtaani kwenye ngoma zake huku ni mtu ambaye anaandika vizuri sana. Kwa hiyo kukaa kuna sintofahamu kutoka kwa mashabiki, kwa nini kashindwa pale, lakini ngoma ziko kali. Hebu tuweke wazi hapa, mtindo huru na kukaa na kuandika, kipi ni bora?
Yote ni bora, yote ni bora. Mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mitindo huru vizuri ni bora, na mtu ambaye anaweza akachukua kalamu na karatasi na daftari akaandika mistari mizuri ni bora pia. Kwangu mimi yote ni sawa tu.